Oh yes, Asili Yetu Rada Tour 2026 tunakufikia popote ulipo. Asili Yetu TV kupitia Rada Tour inalenga kutambua, kukuza na kuibua vipaji kutoka kila mkoa wa Tanzania. Tunawakaribisha wasanii wa muziki, waigizaji, wachekeshaji, wanamitindo na wenye vipaji vya kipekee. Hii ni nafasi ya kipekee kuonekana, kusikika na kusonga mbele. Ziara itapita kila mkoa na ratiba rasmi tunatangaza hivi karibuni, na vipaji vyote vitatangazwa kupitia Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada, tunakuona, tunakusikia, tunakuinua. Ulipo tupo. Tupigie kwa nambari za simu 0742 37 48 09. Kwenye mitandao yetu tunapatikana kama Asili Yetu TV. Asili Yetu Rada Tour 2026, vipaji vya mikoa, Asili Yetu TV.
Karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV, bado tuko kwenye viunga vyetu vya location ambapo tunapiga naye story. Sasa tuko na Misens Machete, comedian, tuko naye hapa tunapiga naye story. Sura itakuwa sio ngeni sana kwako, dada wa mapanga anatembeza panga. Kwa nini tulifikiria hilo?
Ni content tu ambayo alifikiria Machete tukaamua.
Pandishe sauti kidogo, umepoa.
Ni content creator ambayo alibuni. Kila mmoja anakuja na ubunifu wake, kwa hiyo ni kitu cha kipekee ambacho alikibuni yeye, kukitengeneza tukafanya.
Okay. Yeah. Kwa yule ambaye hakufahamu jina halisi ni nani?
Naitwa Elgiva Raphael. Yeah.
Okay. Tuna muda gani tangu tuanze kufanya content hizi?
Nadhani mimi nina mwaka mmoja, sina muda mrefu.
Kitu gani ambacho unajivunia kufanya content?
In short napenda. Pia najivunia kwa sababu ni kitu ambacho nimekipenda, ni sanaa, napenda kufanya hicho kitu.
Okay. Umetisha sana. Ilikupa wakati gani mgumu kutumia lile panga?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa naogopa, lakini kadri siku ninavyozidi kwenda nilizoea. Na hata ile siku pia niliyomkata ile nilisema sitarudia tena, yani sitakuja kurudia tena kufanya hicho kitu. Tukaendelea, maana ni content zetu, tukaendelea nayo.
Okay. Ni content gani ngumu kwako ambayo ilikupa wakati mgumu kabisa, ukaona kabisa hii inanipa wakati mgumu, achana na hii ambayo ulimkata?
Ile content ambayo nilishuka hapa chini.
Ile ya kushuka na kamba. Ulivaa ujasiri gani kwanza tufahamu hapo?
Nilikuwa naogopa, lakini walinitia moyo kuwa unaweza shuka. Nikajaribu mpaka chini.
Okay.
Na nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa sana. Tuambie, wakati uko katikati ya safari, ulikotoka ni mbali, unakoshuka ni mbali, ulitamani nini hapa? Urudi uendelee na safari?
Natamani kurudi, lakini ukiangalia kupandisha ni kazi. Kwa hiyo ikabidi tu nijikaze nishuke.
Okay. Kwa nini, na tunataka kufahamu kwa nini imekuwa Misens Machete, ni mke na mme au ni sini ambazo zinaendelea tu?
Kwenye hilo mimi mwenyewe hata sielewi.
Huelewi? Yaani huelewi namna gani?
Sielewi tu.
Yaani Misens ilikujaje kujaje?
Ilikuja kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunatumia lile panga, mashabiki wakikomenti hivyo. Kwa ndo likawa hivyo.
Lakini hamko kwenye mahusiano.
Haieleweki.
Haieleweki. No comment. Umetisha sana. Tunavyotazama game jinsi linavyoenda, unaona nini mbele yako?
Naona mafanikio mazuri kwa sababu tunapambana, tunakaribia kufikia malengo na mashabiki pia wategemee kitu kizuri kutoka kwetu.
Okay. Mtaani kwako watu wanakuchukuliaje?
Yaani kwa mtaani kwetu hawa respect sana, lakini pia wanao respect hawaonyeshi kuwa wana respect. Mtaani kwetu wali mpaka kutukubali ilituia vigumu.
Ilitumia vigumu sana.
Kwa ngumu sana.
Okay. Kuna shabiki yeyote aliwahi kukufuata DM au yani ukaona kabisa huyu shabiki ana kitu kikubwa sana, yani ukaona unapata nguvu ya kuendelea kufanya kazi?
Ni wengi.
Okay.
Ni wengi wanaokufuata DM, wanakupa moyo. Ni wengi sana.
Mialiko inakuja?
Ipo. Yaani mialiko inayokuja ni mingi.
Okay.
Kama mingine tunapotezea.
Okay. Kitu gani ambacho unajivunia wewe tangu kukutana na Machete Comedian kufanya kazi, unaona kabisa hapa niko sehemu sahihi?
Vitu vingi, sababu ni kiongozi mzuri, maana yeye ndo kiongozi kwenye kundi letu, anaheshima pia na busara zote anazo. Pia ndo anatulea pale, anatufundisha na ndo aliyenifundisha kwenye sanaa vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo najivunia vingi kutoka kwake.
Okay. Mimi nataka nikupe nafasi, sema sasa na mashabiki zako, unatuahidi nini 2026? Na hii ni Asili Yetu Rada Tour.
Mashabiki wategemee vitu vizuri kwa sababu sisi tuko kwa ajili yao, tuko kwa ajili ya kuwapa burudani.
Okay.
Tegemee vitu vizuri kutoka kwetu 2026. Tunakuja na tunawaandalia mazuri.
Nakuja kwa vishindo kingine. Okay. Umetisha sana. Tulikuwa na Missense Machete ambaye tunapiga naye story hapa, tumeweza kushare story. Yawezekana watu wa Asili Yetu Rada Tour mlikuwa mnatamani kujua yule dada ambaye huwa anakata na mapanga huyu, hivi huwa unakuwa hali gani? Kuna yani, kabla ya kuingia location kuna kitu huwa unakitumia?
Hapana, hatutumii chochote. Yaani siku ya kwanza pia ilikuwa tu ni kawaida tulivyozoea, hata sasa hivi pia ni kawaida. Tunafanya tunapofanya tu namwambia kuwa makini basi, na wala yani hivyo.
Hivi Okay. Mimi na swali la kizushi, mfano zile content ambazo unazicheza sasa hivi, ukija kukuta mtu anacheza na uhusiano wako unafanya nini? Eh? Unaweza kutumia staili kama zile au wamba ndo wanaogopa kabisa, huyu ukijichanganya hapa umeisha.
Siwezi nikaongelea sana, yani inategemeana.
Eh.
Yani inategemeana na situation ambayo inakuja kwa muda huo.
Okay.
Ila ukicheza na changu na kuumiza.
Itakapokuja ndio hivyo hivyo.
Yaani ukicheza na changu na kuumiza.
Akicheza na chako anaumia.
Umia.
Umetisha sana. Asili Yetu Rada Tour, tukutakie majukumu mema. Asante kwa content ambazo mnazitengeneza, na sisi tunakutia moyo kwamba kaza, huenda mafanikio yako njiani sana yana yako karibu kwa ajili ya kwenu, kwa ajili ya muda ambao mmekuwa mkipoteza, lakini pia kwa ajili ya content ngumu ambazo mmekuwa mkitengeneza.
Ndio.
Nikutakia kila la heri.
Kwako pia.
Asante. Nilikuwa na huyu mwanadada ambaye napiga naye story hapa, tumeshamsikia na umeweza kuenjoy sana. Mimi naitwa Anko G, lakini pia tuwashukuru sana Lugome Music Sound ambao wao wanapatikana pale Ludewa. Hawa jamaa wanakodisha vyombo vya mziki, tunamaanisha kwamba uko na tukio lako la aina yoyote ile, hakikisha kwamba unatumia Lugome Music Sound ambao wao wamesababisha sisi Asili Yetu Rada Tour siku ya leo kuweza kufika mkoani Mbeya, na hapa tuko Inyala na nipo kwenye daraja, niko na mawenge kweli, lakini wenyeji wana enjoy sana sana sana. Bado niko hapa naendelea kukuletea content mbalimbali ambazo tutazipata hapa. Bado tuko na kundi la Machete Comedian.